بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, na wale wote wanaofuatilia mfululizo wa vipindi hivi ili wajue mafunzo ya msingi ya dini ya Kiislamu, tunaendelea kutazama fani ya sunna na hadithi, ambapo tuko katika kidato cha pili, lakini tukiwa katika mada ya mwisho ambayo ni hadithi zilizochaguliwa. Katika kidato cha pili, hadithi zilizochaguliwa hadithi 10, kuna hadithi mbili zinazohusiana na uchamungu, lakini kuna hadithi mbili pia zinazohusiana na yakini na tawakkal, yani kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuna hadithi nyingine mbili zinazohusiana na kuwa na istikama, yani kuwa na msimamo, na kuna hadithi nyingine mbili zinazoonesha namna ya kuyakabili mambo ya kheri kwa jitihada na bila kusita, na hadithi nyingine mbili kujitahidi kufanya amali njema. Malengo makubwa ya hizi hadithi zilizochaguliwa ni kumwezesha mwanafunzi aweze kufasiri na kubainisha mafunzo ya hadithi na kuziweza kuziweka hadithi hizo katika matendo yake ya kila siku. Hebu tuangalie na hadithi mbili za mwanzo zinazohusiana na juu ya uchamungu. Tunapozungumzia uchamungu ni jambo ambalo limeelezwa sana katika Qur'ani. Kumbuka hadithi madhumuni yake makubwa ni kuichambua na kuifafanua Qur'ani. Kwa hiyo kila tukitaja hadithi tunaanza kwa kutaja nini kilichomo kwenye Qur'ani ili hadithi ifafanue. Kwenye Qur'ani sura ya 3 aya 102, Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini mcheni Allah kama ipasavyo kumcha. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tukatihi, enyi mlioamini mcheni Mungu, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ipasavyo kumcha. Hii ni sura ya 3 aya 102. Lakini ziko aya nyingine, kwa mfano sura ya 4 aya ya kwanza, kuna sura ya 8 aya 29 na kuna sura ya 64 aya ya 16. Sasa hebu tutazame hadithi mbili tunazozikusudia hapa. Hadithi ya kwanza inasema, Abu Huraira radhiallahu anhu amesimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, Mtume wa Allah, ni nani bora katika watu? Akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni aliyewazidi kwa uchamungu. Hadithi hii imenukuliwa na Bukhari na Muslim. Hadithi ya pili inasema, Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu amesimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua, Allahumma inni as'aluka huda watuka wal afafa wal ghina, yani e Allah, na kuomba uongofu na kuomba uchaji na kuomba vile vile kuepuka mabaya na vile vile kwa mkwasi. Hii hadithi hii imesimuliwa na Muslim. Sasa hadithi zote hizi mbili zinatupa mafunzo yafuatavyo. Funzo la kwanza ni kwamba uchamungu ni jambo linalomnyanyua mtu daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili tunalojifunza katika hadithi hizi ni kwamba kumwomba Allah kila wakati kuwa wachamungu kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuomba dua. Maana uchamungu kwa kweli ni ile hali ya kujitahidi kwa kadiri ya uwezo wa mtu katika kukiendea kila kipengele cha maisha binafsi na ya kijamii kwa kuchunga barabara maamrisho na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hizi mbili mafunzo yake makubwa ni hao mawili, kwamba kwanza ni uchamungu, pili ni kumwomba Allah kila wakati kuwa wachamungu kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya hapo tunaangalia hadithi nyingine mbili zinazoonesha juu ya jambo la pili tunalotakiwa kuwa nao, nao ni yakini ya tawakkal, yani kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika Qur'ani kuna mkazo mkubwa juu ya swala zima la kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, innal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahi wajilat qulubuhum wa idha tulat alaihim ayatuna zadatuhum iman wa ala Allahi yatawakkalun. Sura ya 8, Sura Anfal aya ya 2. Mwenyezi Mungu anasema hakika waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Allah nyoyo zao hujawa hofu, na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani, na wakawa tegemea Allah peke yao, wala hategemei kitu kingine. Hiyo sura ya 8 aya ya 2. Lakini vile vile katika sura ya 14 aya ya 11, sura ya 25 aya ya 58, sura ya 65 aya ya 3, zote hizi zinatoa msisitizo juu ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hebu tuangalie hadithi zinazohusiana na hii. Umar radhiallahu anhu amesema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, lau mungalikuwa mnamtegemea Allah haki ya kumtegemea, angaliwaruzuku kama anavyowaruzuku ndege. Wanatoka asubuhi wakiwa na njaa na wanarudi wakiwa wameshiba. Hii ni hadithi ambayo imesimuliwa na Tirmidhi. Hadithi nyingine ya pili katika hiyo, Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu amesema, nilitazama miguu ya washirikina nasi tupo pangoni, nao wako juu yetu, wanatutafuta ili watuue. Nikasema, Mtume wa Allah, lau mmoja wao angaliutazama mguu wake angalituona. Akasema, Abubakari, wanadhaniaje watu wawili ambao watatu wao ni Allah? Hii hadithi imesimuliwa na Bukhari pamoja na Muslim. Nini mafunzo yanayopatikana kwa hadithi hizi mbili? Jambo la kwanza ni kwamba kila tunachokihitaji tumwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutekeleza wajibu wetu. Hii ni kutokana na kukiri kuwa Allah ni muweza juu ya kila kitu. Jambo la pili ni kuwa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala humfanya mumin awe jasiri na kuwa tayari kupambana na nguvu yoyote ile iliyo dhidi ya Uislamu. Aya nyingine ambazo zinatupa msimamo huu ni kama sura ya 3 aya 172 mpaka 174 na vile vile sura ya 33 aya 22 ambayo inasisitiza juu ya tawakkal ala Allah. Tukiangalia jambo la tatu katika zile hadithi na mafungu mawili ya hadithi nyingine ni kuwa na istikama, yani msimamo. Mwenyezi Mungu anatueleza katika sura ya 41 aya 30 kwamba wale wanaosema Mola wetu ni Allah kisha wakawa na msimamo wakaenda vizuri katika maisha yao yote, hao huwateremkia malaika wakati wa kutoka roho, wakawaambia msiogope wala msihuzunike, na furahini kwa pepo mliokuwa mkiahidiwa. Hiyo ni sura 41 aya 30. Na vile vile ukitaka kutazama aya nyingine zinazoonyesha juu ya swala zima la msimamo ni sura ya 46 aya 13 hadi 14. Sasa kwa kuwa msisitizo wetu uko kwenye hadithi, tunaangalia hapa hadithi zinafafanuaje aya hii na nyingine. Sufiani bin Abdullah amesema, nilimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ee Mtume wa Allah, niambie neno katika Uislamu ambalo sitamuuliza yeyote badala yako. Akaniambia, sema nimemwamini Allah kisha uwe na msimamo. Alimwambia maneno haya mawili kwamba sema nimemwamini Allah kisha uwe na msimamo, thumma istakamu, kisha kuwa na msimamo juu ya hilo. Hii hadithi imesimuliwa na Imam Muslim. Hadithi ya pili katika swala zima la istikama au msimamo ni ile hadithi ambayo inasema Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, fungeni wastani, yani msivuke wala msikufuru, na muwe na msimamo. Fahamuni kuwa hakuna yeyote miongoni mwenu atakayeokoka kwa amali yake. Sahaba akamuuliza, hata wewe e Mtume wa Allah? Akasema, hata mimi, isipokuwa Allah anifunike kwa rehema na fadhila zake. Hii ni hadithi ya Muslim. Kwa hiyo kutokana na hadithi hizi mbili tunapata mafunzo yafuatayo. Kwanza, muumini wa kweli wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ipasavyo katika kila kipengele cha maisha.
Kama alivyosema, enyi mlioamini mcheni Allah kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. Jambo la pili tunapojifunza katika hadithi hizi ni kuwa pamoja na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Waislamu hawapaswi kubweteka, bali tunapaswa kuomba msaada wa Allah wa kutubakisha katika msimamo, pamoja na kumuomba msamaha, yani kuleta istighfar kutokana na madhaifu mengi ya kibinadamu tulionayo, ya nje na ya ndani. Maana wakati mwingine unaweza ukawa na udhaifu unauona wewe mwenyewe, lakini mwingine ni udhaifu, lakini mwenyewe hujijui kwamba ni dhaifu. Kwa hiyo ni mafunzo mawili ambayo yanapatikana katika hadithi hizi. Hebu tuangalie fungu la 4 katika hadithi hizi ambazo tumesema zinatakiwa 5 ambazo ziko katika mfululizo wetu huu. Ni kuyakimbilia mambo ya kheri na kujitahidi kufanya mema. Kuyakimbilia mambo ya kheri na kujitahidi kufanya mema. Haya tunayapata katika Qur'ani sura ya 3 aya 133 pale Mwenyezi Mungu aliposema, yakimbilieni upesi maghfira ya Mola wenu na pepo yake ambayo upana wake ni sawa na mbingu na ardhi, iliyowekewa wacha Mungu. Pia tunapata maelekezo hapo kwenye sura ya 2 aya 148 na sura ya 29 aya 69 pamoja na sura ya 73 aya 20. Hadithi yenyewe inayoelezea, inayofafanua hii aya na hizi aya nyingine ni kama hii hapa. Ya kwanza, Abu Huraira radhiallahu anhu amesema mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, Mtume wa Allah, ni sadaka ipi yenye ujira mkubwa zaidi? Akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni utoe sadaka nawe umzima, unataka mali, una hofu ufukara na unataraji, wala usichelewe mpaka roho ikafika kwenye koo, ukaanza kusema fulani ana haki kadhaa na fulani ana haki kadhaa na fulani alikuwa na haki kadhaa. Haya ni maneno ambayo yako kwenye hadithi zilizosimuliwa na Bukhari na Muslim. Hadithi nyingine katika kuyakimbilia mambo ya kheri na kujitahidi kufanya mema ni hadithi inayosema Anas radhiallahu anhu amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu alivyoupokea kutoka kwa Mola wake. Akasema, mja wangu atakapokaribia kwa shubiri nitamkaribia kwa dhiraa, akinikaribia kwa dhiraa nitamkimbilia. Hayo ni maneno ambayo yako kwenye kitabu cha Sahihi Bukhari. Nini mafunzo ya hadithi hizi mbili? Kwanza ni kuwa tuwe wepesi katika kufanya mambo mema. Pili, sadaka bora ni ile unayoitoa huku unaipenda. Na tatu ni kwamba kutoa mali unayoipenda na kuihitajia ni jambo zito linalohitajia litekelezwe haraka haraka. Na pia kila mja anavyojitahidi kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ipasavyo na kujitahidi kujikurubisha kwake kwa dhikri na nawafil, yani ibada za ziada ambazo ni maalum, Allah naye hujikurubisha na mja huyu kwa ukaribu zaidi. Hayo ndio ambayo tunajifunza katika hadithi hizi mbili. Hadithi za mwisho mbili za mwisho ni zinazohusiana na kujitahidi kufanya amali njema, yani mujahada, mwenye kujitahidi. Haya tunaelezwa kwenye Qur'ani sura 29 aya 69 pale Mwenyezi Mungu aliposema, na wale wanaojitahidi kwa ajili yetu kwa yakini tutawaongoza kwenye njia zetu, na bila shaka Allah yu pamoja na wafanyao mema. Pia msisitizo huu upo katika sura ya 73 aya 20 na sura ya 99 aya 7. Hebu tuangalie hadithi. Anas radhiallahu anhu amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu alivyoyapokea kutoka kwa Mola wake kuwa mja wangu atakaponikaribia kwa shubiri nitamkaribia kwa dhiraa, akinikaribia kwa dhiraa nitamkaribia kwa pima, na akinijia akitembea nami nitamkimbilia. Hadithi ya 10 ya mwisho inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Allah amesema, mwenye kumfanyia uadui walii wangu basi nimeshamtangazia vita. Mja wangu hajajikurubisha kwa jambo linalonipendeza mno kuliko nililomfaradhia. Mja wangu hataacha kujikurubisha kwangu kwa nawafil baada ya faradhi mpaka nimpende, na nitakapompenda nitakuwa na masikizi yake anayosikizia, na macho yake anayoonea, na ni mkono wake anayoshikia, ni mguu wake anayotembelea, na akiniomba nitampa, na akiomba ulinzi kwangu nitamlinda. Hadithi ambayo imesimuliwa na Imam Bukhari. Sasa kutokana na hayo tunajifunza yafuatayo kuhusiana na amali njema. Mja akifanya wema kwa ikhlasi, Allah Subhanahu wa Ta'ala humlipa wema huo kwa mara nyingi katika maisha ya dunia na akhera. Pia tunaona kwamba ngazi ya kwanza katika kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutekeleza maamrisho ya faradhi na kujiepusha na makatazo yake. Na pia ibada maalum za nyongeza za nawafil au sunna baada ya ibada maalum za faradhi humpandisha mja daraja na kumfanya kuwa mpenzi au walii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia tumfanye Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kiigizo chetu katika kuzidisha wema. Mwenye kuwapiga vita Waislamu wacha Mungu wametangaza vita na Allah, hivyo Waislamu wawe majasiri wanapambana na maadui, kwani wao wana msaada kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadi hapo tutakuwa tumemaliza kipindi hiki cha Sunna na Hadithi kwa kidato cha pili. Kipindi kijacho tutaanza kuangazia yale ambayo yanafundishwa kidato cha tatu katika masuala mazima ya Sunna na Hadithi. Hadi kipindi hicho ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.